Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, Jumaa nyingine hii hapa tumepata neema ya kukutana hapa katika studio za Huduma ya Ukombozi, na kubwa zaidi ni kuzungumzia kuhusiana na ibada ya kesho Jumamosi. Kumbuka Jumanne mtumishi wa Mungu alianza ibada ya kuongezewa nguvu ya utajiri. Tuliona pale ukumbini namna ambavyo watu walivyovushwa, namna ambavyo watu walivyoongezewa nguvu ya utajiri, na kwa kiasi gani watu wametoa ushuhuda na wamekuwa wakituma shuhuda mbalimbali jinsi walivyokuwa wakibarikiwa ama walivyobarikiwa na kufunguliwa kupitia kipindi kile. Sasa kesho Jumamosi, mtumishi wa Mungu atakuwepo mapema kabisa kuanzia majira ya saa 6 pale ukumbini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakutamkia wewe mtazamaji kwenda kuchipuka, kwenda kuongezeka katika kile ambacho unakifanya. Kumbuka bado tupo katika wiki ya kuongezewa nguvu ya utajiri katika kile ambacho unakifanya. Jana Alhamisi tuliona namna ambavyo mamia ya watu walifika pale ukumbini kwa ajili ya kukutana na nabii uso kwa uso, kukutana na mwonaji uso kwa uso, na tuliona wengi walivyotoa shuhuda katika vipindi vilivyopita. Siko peke yangu hapa studio, niko na mwenzangu Tony ambaye atazungumzia pia kuhusiana na ibada ya Jumanne iliyopita, lakini pia kesho kwa jinsi ambavyo nabii alizungumza, moto utawaka pale ukumbini. Jiandae wewe, jiandae na ndugu yako, jamaa, rafiki, lakini pia mtumishi wa Mungu alisema kwamba ni vyema ukaja na kiashiria cha kile kitu ambacho unakifanya. Kama ni biashara, njoo na kiashiria cha biashara ambayo unafanya, lakini pia kama ni mwajiriwa, njoo aidha na pesa ya kutokana na ile ajira yako, ama uje na vyeti vyako. Niko hapa na mwenzangu Tony. Yesu asifiwe.
Amina, imani Yesu asifiwe.
Amina. Tuko hapa tena leo ndugu yangu Tony kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunamkumbusha tu mtazamaji kwamba ni vyema kesho aweze kuchukua hatua kwa ajili ya kufika ukumbini. Labda tuzungumzie, ulikuwepo ukumbini Jumanne, nini ulikiona Mungu akitenda?
Jumanne ambapo ndo ilikuwa ndo siku ya kwanza ya ibada ya kuongezewa nguvu ya utajiri. Mambo yalikuwa mazuri sana kwa sababu wengi walifunguliwa, lakini wengi walipata maarifa sana. Wengi walipata maarifa kwa sababu yalikuwa ni mafundisho ambayo yalikuwa mazuri sana. Lakini pia ni imani yangu kwamba mtazamaji alikuwa anatufuatilia live kupitia kipindi cha Jumanne ama ibada ya Jumanne. Walijionea mengi sana na walivuna na kufaidi mengi sana. Mtumishi wa Mungu alisimama, alifundisha mambo mengi sana, wengi walivuna madini mengi sana. Na kama ambavyo alivyosema mtumishi kwamba hii ibada inapaswa kuwa na uwe na daftari maalum ambayo itakuwa ni special kwa ajili ya kuhifadhi mafundisho ya maombi ya wiki ya kuongezewa nguvu ya kupata utajiri. Na wengi tuliona walikuwa wakihakikisha kwamba wamezingatia hilo. Na imani yangu ni kwamba hii wiki wengi sana watafunguliwa na wengi sana watapata maarifa zaidi ya namna ya kupata utajiri. Na pia mtumishi amekuwa akizungumza sana kwamba anahitaji kwamba huduma ya ukombozi itoe matajiri wengi sana. Sasa utakavyokuwa makini katika hii ibada itakusaidia pia wewe mtazamaji kuvuna madini na utajikuta kwamba unakuwa sehemu ya watu ambaye pengine unaweza unakuwa tu tajiri. Kwa nini? Kwa sababu ya the way unavyokuwa makini kwenye ibada za kinabii, kwa sababu pia mara nyingi mtumishi anasisitiza kwamba unapokuwa kwenye ibada za kinabii unapaswa kuwa makini sana. Sasa the way unavyokuwa makini basi inakuwa sehemu ya wewe kuwa wa kwanza kuvuna ama kuongezewa nguvu ya utajiri.
Mtazamaji, ndo kama ambavyo amesema mtangazaji mwenzangu Tony hapa, ni wiki ya kuongezeka, wiki ya kuongezewa, wiki ya kwenda kupokea maarifa mapya juu ya kwenda kumiliki na kwenda kuwa tajiri. Namna gani? Wewe fika kesho Jumamosi na daftari lako, notebook yako, kama ambavyo nabii alitoa maelekezo Jumanne. Waliokuwepo Jumanne nafikiri kwamba wameelewa kile nabii alichokizungumza na wameona kile ambacho kimekwenda kutendeka katika wiki hii. Bado tupo katika wiki ya kuongezewa nguvu ya utajiri. Fika kesho mapema sana pale ukumbini, mtazamaji, na kama ambavyo nabii alitoa maelekezo Tony kwamba kuna mafuta aliyatoa, na kama hujapata hayo mafuta hakikisha kwamba unapofika tu ukumbini basi waambie watendakazi wakupatie mafuta hayo, kwani mafuta hayo tupo katika siku 21 ya kutumia mafuta hayo, na mtumishi wa Mungu alitoa maelekezo jinsi ya kutumia mafuta hayo. Tukuhakikishie tu kwamba mtazamaji, mapema sana pia kama Huduma ya Ukombozi Media tutakuwepo kwa ajili Ajili ya kuhakikisha kwamba tunakufikishia wewe ambaye uko mbali nje ya Arusha, nje ya Tanzania, matangazo ya moja kwa moja na utafunguliwa huko ulipo. Kikubwa, beba imani yako mtazamaji, beba imani yako. Ukibeba imani yako, kila kitu utaona kwamba kinakuwa shwari kuu. Kwa kumalizia tu Tony, una jambo gani la kumwambia mtazamaji kuelekea siku ya kesho?
Kuelekea ibada ya kesho Jumamosi, kubwa zaidi, usisahau notebook yako, daftari yako pamoja na kalamu, kwa sababu tunajua kwamba tuko kwenye mafundisho ambayo kama nilivyokuambia, ukikaa makini sana itakuwa ni sehemu ya wewe kuvuka hatua moja kwenda hatua nyingine katika wiki hii ya kuongezewa nguvu ya kupata utajiri.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa usiache notebook, daftari pamoja na kalamu yako. Hii ni kwa sababu ya maagizo maalum ambayo alitoa mtumishi. Lakini pia uhakikishe kwamba yale mafuta ambayo matumizi yake ni ya siku 21, hakikisha kwamba unayapata kesho, mtazamaji, kwa wewe ambaye au kupata na unavyopata kesho, basi hakikisha kwamba siku inayofuata ndio utaanza kuhesabu siku yako ya kwanza ya matumizi ya mafuta yale. Ni namna gani unayatumia, utapata pia maelekezo kesho kutoka kwa mtumishi wa Mungu baada ya kupata mafuta yale. Kwa hiyo hakikisha unawahi nafasi yako na usiache pia kualika ndugu jamaa na marafiki zako. Kwa hiyo hakikisha unakuja pia na familia yako, hiyo ndio muhimu zaidi.
Kufikia hapo mtazamaji, tunasema kwamba tuna la ziada. Mungu awe pamoja nawe, akubariki na akutie nguvu na akupe uwezo kesho wa kuamka salama na kufika ukumbini. Mimi na wewe tunatamani tufunguliwe. Beba imani yako, ni sahani yako imani. Mtumishi wa Mungu alisema kwamba kuwa na imani yako ni kama unakuja na sahani yako ambayo ni imani yako, ukiamini kwamba unakwenda kukutana na Mungu na sio nabii. Unakutana na Mungu kupitia